Darsa letu linaendelea bado katika Suratul A'rafi, na leo kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala bado tunaendelea na kisa cha Mtume Musa alayhi salam na ujumbe aliyotakiwa kuufikisha kwa Firauni. Tulisema katika aya zilizotangulia, Musa alipofika kwa Firauni alisema, ya Firaunu inni rasulun min rabbil alamin. Alijitambulisha hivyo, haqiqun ala alla aqula ala Allahi illa alhaqa, kwa uhakika kabisa sitasema kumuhusu Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa nitasema haki. Katika jumla ya mambo ambayo nimetakiwa kuyasema na kuyafikisha kwenu, qad ji'tukum bibayinatin min rabbikum, nimewajilia na ujumbe kwa hakika unaotoka kwa Mola wenu. Fa arsil ma'iya bani Israil, naomba uwaachie wawe huru nitoke nao wana wa Israil. Baada ya maelezo haya, laanatullahi Firauni akasema, in kunta ji'ta biayatin faati biha, kama umekuja na dalili ya kuthibitisha utume wako ilete miujiza hiyo. In kunta minas sadiqin, ikiwa wewe ni katika wakweli katika madai uliokuja nayo. Sasa tuliendelea na darsa zetu tukafika katika kauli ya wakubwa, kauli ya wapambe. Mwenyezi Mungu anatusimulia maneno ya wakubwa, maneno wanaopenda kujisogeza kwa wakubwa ili waweze kupata chochote. Anasema qala almalau min qaumi firauna, walisema wakubwa katika wafuasi wa Firauni. Qala almalau min qaumi firauna inna hadha lasahirun alim, kwa hakika huyu Musa ni mchawi, tena sio mchawi wa kawaida, ni mchawi aliyebobea. Yuridu, anachokitaka kwa kupitia uchawi wake, an yukhrijakum min ardhikum, awatoe katika mamlaka na madaraka ya nchi yenu ya Misri. Famadha taamurun, muna amrisha nini? Haya maneno famadha taamurun, baadhi ya wanawazuoni wanasema yalikuwa maneno ya Firauni baada ya wale wakubwa kusema kwamba Musa huyu ni mchawi na hana unabii na hana chochote anachokilenga isipokuwa kuwatoeni katika madaraka yenu. Ndipo Firauni akawauliza, ikiwa hali iko kama hivyo, famadha taamurun, munaamrisha nichukue hatua gani? Munatoa ushauri gani? Tafsiri ya baadhi ya wanawazuoni wanatafsiri hivyo. Wanawazuoni wengine wanasema maneno haya yalikuwa bado ya almalau, lakini walivyosema famadha taamurun, wanamuuliza Firauni laanatullah, lakini wanamuuliza katika dhamiri ya wengi litaadhim. Unapozungumza na muheshimiwa, huzungumzi na muheshimiwa kama wewe na yeye, bali muheshimiwa ana vyeo vingine, kama kwamba wanakuwa wengi. Ndio wanauliza, bwana mkubwa, Unataka tufanye nini sisi wasaidizi wako? Hao ni wapambe. Katika surati Taha, baada ya hii miujiza aliyoionyesha Musa, wapambe walisema inna hadhani, Musa na Haruna, lasahirani, hawa ni wachawi wawili, yuridani an yukhrijakum, wanataka wawatoe min ardhikum, kutoka katika mamlaka ya nchi yenu, bisihirihima, kwa kutumia uchawi wao, wayudhhiba bitariqatikumul muthla, na wanachotaka pia waondoshe tamaduni zenu za asili, tamaduni zenu za kale, tamaduni zenu mulizokuwa mkiishi nazo. Wanasema hivyo wakubwa hawa katika kujipendekeza kwa Firauni laanatullah. Kwa hivyo wao wao wakatoa rai inayosema faajmi'u kaidakum, ili mumshinde Musa na Harun, kusanyeni mipango yenu yote, mipango yote inayowezekana. Thumma atu swafa, kisha muje mkiwa mmejipanga vizuri. Waqad aflaha alyawma man istaala, atakayeshinda leo atakuwa mtu huyo ndiyo aliyefanikiwa. Maneno haya yako katika Suratu Taha. Kwa hivyo tulifika hapa, qala almalau min qaumi firauna, wakasema wakubwa katika watu wa Firauni, inna hadha lasahirun alim, Musa ni mchawi aliyemjuzi. Ay qala alashrafu minhum, wakubwa katika wao wakasema, wahum ashabu mashuratihi, na hawa ndio wale watu wa ushauri wa Firaun. Inna hadha alimun bisihri, Musa ni bomba katika uchawi, mahirun fihi, amekwenda mbali mno katika uchawi. Wa qauluhum, na kauli ya hawa almalau, alimun ay balighul ghaya, amefika kiwango cha juu kabisa, fi ilmi sihiri, katika ilmu ya uchawi, wa khadaihi wa fununihi, na khadaa za uchawi na fani za uchawi. Musa amekwenda mbali mno. Hii ni triki au ni njia za watu wote wanaotaka kufanya dhulma, kumdhulumu mtu, huwa kwanza wanamtafutia sifa mbaya. Wakisha kumpamba na ile sifa mbaya, hata kama watakuwa wakimdhulumu, watu watakuwa wanasema kajitakia mwenyewe, amekwenda kuroga nyumba kubwa, kajitakia mwenyewe. Kama shehe, kwa nini akazungumza siasa? Anabondwa shehe, lakini watu wanasema kwa sababu palishatangazwa huyu anajihusisha na siasa. Neno hili walilitumia mafarao kwa ajili ya kumtaka kumdhuru Musa, wakasema mchawi. Na watu wa dunia ya sasa wanapotaka kumdhuru mwana wa zuoni huwa wanamvisha lemba, ametoka katika kazi yake ya dini, ameingia kujishughulisha na mambo ya siasa. Kwa hivyo hapo wewe unakuwa halali kufanywa chochote kile, na watu wakiamini kwamba kama kwamba huyu ametaka mwenyewe kwa sababu amejiingiza katika mambo yasiyomuhusu. Hii ni kampeni ya watu wanene toka wakati wa akina mafarao. Tuko pamoja eh? Tayib, hadithi ya Bwana Mtume inasema Mwenyezi Mungu anapomtakia kiongozi kuwa kiongozi bora, Kuwa kiongozi mwema, Mwenyezi Mungu humjaalia kiongozi huyo washauri waliowema. Ikiwa yule kiongozi kaongoza njia iliyo bora, wale washauri wake wanamsaidia katika ile njia aliyoelekea. Na kama yule kiongozi kwa bahati mbaya kaelekeza njia iliyo sio, wale washauri wake kwa kuwa Mungu kamtakia wema, wanathubutu kumwambia mzee, huku hapana, kuna tatizo moja mbili tatu. Lakini dunia ya leo kuwapata washauri kama hao wa kumwambia hapana, huku siko, inakuwa nadra sana, isipokuwa yule ambaye amehifadhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda pamoja eh? Tayib, yuridu Musa anachotaka an yukhrijakum, anataka awatoe min ardhikum, kutoka katika madaraka na mamlaka ya nchi yenu. Ay yukhrijukum min ardhi Misra, anataka awatoe katika madaraka ya ardhi ya Misri, bisihiriha, kwa kutumia uchawi wake. Mtu kama Firauni akiwa yuko katika madaraka, alafu washauri wake wanamwambia anachokusudia Musa ni kukutoa katika madaraka. Wewe unafikiri Firauni hapo anakuwa na ghadhabu za kiasi gani? Kumbe huyu anataka kunitoa katika madaraka. Tumefahamiana? Famadha taamurun, ay bi ayi shay'in taamuruna an naf'al fi amrihi, mnatuamrisha nini muheshimiwa tufanye kuhusiana na suala la Musa? Wanasema wale malau wanamuuliza Firauni laanatullahi alaihi, wanamuuliza hivyo. Wa bi ayi shay'in tushiruna fihi, na jambo gani mnaloliashiria tulifanye katika kumuangamiza Musa na watu wake? Qala al-Qurtubi, Imamu al-Qurtubi anasema, qala Firaunu, Firauni ndiyo aliyosema, famadha taamurun, nyinyi muna ushauri gani? Kwa sababu akiniondosha mimi katika madaraka na nyinyi ndiyo supu ishawakosa, mnasemaje? Tuko pamoja. Wakila, kauli nyingine, huwa min qauli lmalai, ni kauli ya wale washauri. Ai qalu, walisema li Firauna, kumwambia Firauni wahada, hali akiwa peke yake, famadha taamurun, kama yukhatabu ljabbaruna waruasau. Ule wingi wakati mwingine huwa wanazungumzwa wale watu wakorofi na wale walio na madaraka, kwa ile heshima wanakuwa kama wako wengi. Ma tarauna fi kadha, mnaonaje nyinyi katika jambo kadha? Qalu, ndipo waliposema wale wale almalau, kama umetutaka tutoe mawazo, arjihi wa akhahu, mpe muda yeye na ndugu yake. Wa arsil fil madaini hashirin, peleka mikoani huko watu watakaokusanya wataalamu na wachawi. Ya atuka, watakujilia wakusanyaji hao, bikulli sahirin alim, na kila aliyebobea katika uchawi, aliyemjuzi kama hivi alivyo Musa au kumzidia. Washauri wanatoa fikira hizo. Kwa kipindi hichi mpe muda la kufanya wewe, tuma watu wako wapite katika mikoa mbalimbali, madain huko mashamba ndiyo kwenye mambo, wapeleke mikoani huko, mashambani huko, vijijini huko, Watakujilia watu utakao watuma, bikulli sahirin, wakiongozana na kila mchawi, alim, aliyemjuzi wa kweli kweli. Aya atuka bikulli sahirin mithlihi, watakujilia na kila mchawi anayefanana na yeye, mahirin fi sihri, aliyobingwa katika uchawi. Wakana ruasau saharati, na walikuwa wale mabingwa wa uchawi, biaqsa saidi Misra, walikuwa nje nje uko mbali kidogo ya ardhi ya Misri. Kwa hivyo Firauni anashauriwa awatume watu wake kwa ajili ya kwenda kuwatafuta wachawi. Tayib, wajaa as-saharatu Firauna, wakaja wachawi wa Firauni. Qur'ani inachupa katika kueleza habari zake, kwa maana Firauni aliwatafuta watu wake, akawapeleka mikoani kwenda kuwatafuta waliobobea, wakielezwa kabisa kuna mtu anamtania mzee, mzee anataka watu waliobobea katika uchawi. Kwa hivyo ilipofika siku, wajaa as-saharatu Firauna, wakaja wachawi wa Firauni. Qalu, wakasema, bwana mkubwa, tumekuja, inna lana la ajra, je, tuna malipo maalum? Imetangulia inna lana, maana yake tuna malipo maalumu sisi. Inna lana la ajra, tutapata zawadi, tutapata malipo. In kunna nahnu alghalibin, ikiwa sisi ndio tutakaye ibuka kuwa washindi. Wajue kwanza wanachao. Umefahamu eh? Hakuna kujitolea hapo baba, kila mtu achukue chake. Wanamwambia Firauni, a inna lana la ajra, je, tutapata malipo sisi? In kunna, in waweza ukaisoma kwa maana ya sharti, na in waweza ukaisoma kwa maana ya mukhaffafatu mina thaqila. Wanakusudia innahu, kwani kunna nahnu lghalibin, siye tunavyojiona tushashinda. Ukiisoma innahu kwa maana ya innahu, kwa hakika sisi kunna tumekuwa nahanul ghalibina, sisi hapa washindi. Kwa hivyo tunataka tujue kabisa chetu. Ushafahamu? Hiyo ni tafsiri moja. Tafsiri ya pili ndiyo a innala na la ajra, tutapata malipo. In kunna, ikiwa sisi, nahanu sisi, alghalibina, ndiyo tutakaoshinda, tutapata zawadi. Shekhe anatuambia fil kalami mahadhufun, katika maneno haya kuna jumla iliyoondoshwa. Yadullu alaihi siyaqu, siyaqi ya maneno inatufahamisha. Wa huwa, na jumla yenyewe, annahu ba'atha ila saharati, Firauni alituma ujumbe uende kwa wachawi. Watalaba, akawataka wachawi, an yujmiu lahu, wakusanye kwa ajili yake. Falamma jau Firauna, walipokuja wachawi hao kwa Firauni, qalu, ndipo waliposema, bwana mkubwa, tumekuja tunajiamini, inna lana la ajran adhima, tutapata malipo makubwa. Innahanu ghalabna, ikiwa sisi tutamshinda Musa, wa hazamnahu wa abtalna sihrahu, tukaubatilisha uchawi wake, kuna malipo yoyote? Qal, Firauni bila ya kusita akasema, naam, nyinyi mutapata malipo makubwa sana, mtapata zawadi kubwa sana. Wa innakum Na hakika yenu nyinyi baada ya malipo hayo, la minal muqarrabina, hamtarejeshwa vijijini tena, mutakuwa katika washauri wa kulinda mamlaka wakati wote, mtakuwa katika meza kuu na baraza kuu. Anawaambia sio malipo tu mnayodhani kwamba mtapata malipo, bali na mtakuwa karibu pamoja na mimi katika kuilinda dola ya Misri. Anawaahidi hivyo, eh? Na hivi ndivyo walivyo watu wa dunia. Haya tunayadurusi tu. Watu wa dunia wale wanaofanya dhulma, hata ikibidi kuua na wafe watu, hata ibidi kudhulumu na wadhulumu watu, hata ikibidi kuiba na waibe watu, ikiwa mtu atafanikiwa, huyu aliyefanya mambo haya kama kaua, kadhulumu, kaiba, anakuja kupata zawadi baada ya huyu aliyemsaidia kuiba au kuua au kunyang'anya kufanikiwa, na yeye anapewa zawadi. Hili mirathu min Firauna. Tumefahamiana, eh? Sio kila anayepewa zawadi anapewa zawadi kwa kufanya jema. Wengine wanapewa zawadi kwa dhulma walizozifanya, kwa kuwasaidia watu wabaya. Firauni anaahidi, naam, bila ya kusita, bila ya wasiwasi, bila ya kuzunguka, nitawalipa malipo makubwa. Sio hilo tu, wa innakum laminal muqarrabin, na nyinyi mtasogezwa, hamtakuwa tena mkitoka mikoani, au hata mkitokea mikoani mutapewa magari ya maana. Umefahamu? Tayib. Qala Firaunu naam lakumul ajru, nyinyi mmethibitikiwa na malipo. Wa azidukum, na nitawaongeza ala dhalika bi an aj'alakum, nitawafanyeni nyinyi minal muqarrabina, katika wale watakaokuwa karibu na mimi. Ai min a'azzi khassatin, ni khasati, ni katika watu watukufu ambao watakuwa wanahusika na mimi. Wa ahli mashurati, na mtakuwa watu wa ushauri wangu. Qala al-Qurtubi, Imamu al-Qurtubi anasema zadahum ala ma talabu, kwa kuwapa ari na mori aliwazidishia Firauni wachawi hao zaidi ya kile walichokitaka kutoka kwake. Wao walitaka malipo tu, tunafanya kazi ya taifa, au mzee utatuona? Mzee akasema nitakuoneni, lakini baada ya hapo hamtakuwa tena watu wa kukaa mbali na mimi. Tumefahamiana. Katika Suratul Qasasi Mwenyezi Mungu anasema inna firauna, hakika ya Firauni, ala fil ardi, alifanya jeuri, alifanya kibri, alifanya dhulma katika ardhi ya Misri. Jambo la kwanza, wajaala ahlaha shi'an, kwanza aliwagawa watu wa Misri kwa matabaka. Ili jambo baya sana, kuwa kiongozi alafu yeye akawa anawagawa watu, wawa wamezaliwa wapi, hawa wamekulia wapi, hawa ni wape kipaumbele gani, hawa ni waweke nyuma kwa kiasi gani. Dhulma hiyo ni kufuata mirathi ya Firauni. Mwenyezi Mungu katika aya hii anasema inna firauna, hakika ya Firauni, ala fil ardi, alifanya kibri na dhulma katika ardhi ya Misri. Wajaala ahlaha shi'an, akawafanya watu wa Misri kuwagawa, akawafanya matabaka tofauti tofauti. Na neno shi'an tafsiri yake yastadhifu taifatan, ikawa kundi moja analidhoofisha, kwa maana halifanyi kazi za ofisini, halipewi elimu ya kutosha. Kundi hili siku zote litakuwa linafanya kazi manispaa kule Misri, eh?
Umefahamu kwa sababu gani amelidhoofisha? Halina ilmu, halina nafasi ya kupenya kuingia katika mamlaka. Yastadhifu taifatan yudhabihu abnaahum, akiwachinja watoto wao wa kiume. Wayastahayi nisaahum, akiwabakisha watoto wa kike. Taifa lolote ni wanaume ndiyo taifa, wanajeshi wanatoka huko, nguvu zote zinatoka huko. Yastadhifu taifatan yudhabihu abnaahum wayastahayi nisaahum innahu kana minal mufsidin. Kwa aliyokuwa akiyafanya Firauni, alikuwa anafanya fisadi. Mungu amekataza kuwagawa watu, kuwagawa watu kwa makabila yao, kuwagawa watu kwa rangi zao, kuwagawa watu kwa maeneo yao. Ikawa wengine wanaingia katika mamlaka kufanya kazi, wengine wakawa hawapati nafasi ya kuingia katika mamlaka kufanya kazi. Anasema Mwenyezi Mungu, innahu kana minal mufsidin, tendo hili ni fisadi, hii ni dhulma. Sasa Mwenyezi Mungu anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanuridu, hivi sasa tunataka anuria Firauna, tumuonyeshe Firauni wa Haman, pamoja na Haman, wa junudahuma, na majeshi yao, makanu yahadharun, yale waliokuwa wakiyaogopa, wakawaua watu, wakawagawa watu, wakawa wanawatesa watu, walichokuwa wanaogopea wasiondoke katika madaraka. Sasa Mungu anataka kuwaonyesha kwamba habaki mtu madarakani kwa mipango yake. Ukiona uko katika madaraka ni kwa sababu Mungu ametaka ukae hapo. Inaweza we unakaa hapo pamoja na kwamba Mungu hakuridhika, lakini si umemfosi, kakuruhusu nenda kakae, kama tulivyosoma katika darasa la jana. Tumefahamiana eh? Tayib. Haya maelezo anatusimulia Mwenyezi Mungu, wa innakum laminal muqarrabin. Qalu, wachawi wakasema, ya Musa, ewe Musa, imma antulqiya, ima wewe uwe wa mwanzo kuangusha fimbo zako na kamba zako, wa imma an nakuna nahnu lmulqin, ima sisi ndiyo tuwe wa mwanzo kuangusha fimbo na kamba zetu. Ay qala saharatu li Musa, ikhtar, chagua Musa, imma an tulqiya aswaka au nulqiya nahnu, au tutupe sisi isiyana, fimbo zetu. Wanasema hivi wachawi wakijiamini. Maelezo haya wanasema wafasir, wal adhharu annahum qalu dhalika min babil i'tizazi bin nafsi wa tawahumi lghalabati. Hapa walikuwa wanajihipa nafasi kwamba wao watashinda, na wanamuaminisha mzee amekaa katika meza kubwa, wanamwambia Musa, chagua unachotaka, sie tuko sawa sawa, utaanza wewe au tuanze sisi? Kwa maana hawana wasiwasi na wanamuaminisha Firauni wao wataibuka na ushindi eh? Qala Musa akasema, alqu, anzeni nyinyi kutupa fimbo zenu na kamba zenu. Allah anatuambia falamma alqau, walipotupa fimbo zao, walipotupa kamba zao, saharu ayuna nnasi, Walichokifanya wao ni kuyaroga macho ya watu. Zile bakora zao zilibaki vile vile bakora, zile kamba zao zilibaki vile vile kamba, lakini macho ya watu zikaona zile bakora kuwa ni mijoka, zikaona zile bakora kamba kuwa ni mijoka. Kwa hivyo uwanja nzima pale ukapatwa na fadhaa. Subhanallah, kumbe hawa watu wana uchawi kama wa Musa. Lakini ile bakora pale ilipolala iko vile vile, zile kamba pale zilipolala ziko vile vile. Kama ulikuwa zamani umesoma mule katika shule za msingi, kulikuwa kuna kitu kinaitwa mazingaombwe. Wanakuja wataalamu kutuibia, wanapanga na walimu. Ushafahamu bwana, mazingaombwe shuleni, kiingilio senti 10 au 15, lakini wanafunzi wa shule nzima wakitoa senti 10 10, anakuja mganga pale anatuonyesha eti mtu anakunya mayai mdomoni. Ingelikuwa uwezo huo anao, ingelikuwa tusiagize mayai kutoka nje. Uongo bwana? Tungeliwatafuta 10 wale, nchi ingepiga hatua. Lakini si kweli. Anakuja na yai moja lile lile analifanya kama yanatoka 11. Umefahamu? Na kama ingekuwa anatoa mayai kweli, kuchangisha shilingi senti 30 10 10 zile za nini? Ushafahamu eh? Ingetengeneza akauza. Taib, qala alqu, Musa aliwaambia tupeni, tupeni. Falamma alqau, walipotupa zile fimbo zao na kamba zao, saharu ayuna nnasi, waliyaroga macho ya watu yakawa yanaona majoka. Ay qala lahum Musa alqu ma antum mulquna, tupeni mnachotaka kutupa. Falamma alqau laswa walhibala, walipotupa fimbo zao na kamba zao, saharu ayuna nnasi, waliyaroga macho ya watu. Ay khayalu ilaihim, waliwadanganyishia ma la haqiqata lahu, wakawa wanakiona kitu sio uhalisia na ukweli wake. Kama qala taala, kama alivyosema subhana, yukhayalu ilaihim, ikawa inawapitia watu, inawadanganyikia watu, min sihirihim, kutokana na uchawi wa wale wachawi, annaha tasaa, kwamba wale ni nyoka tena wanatembea. Uchawi huo huo uchawi, annaha tasaa wastarhabuhum wajau bisihrin adhim, hawa wachawi waliwahofisha watu waliohudhuria katika mkutano huo, kwa sababu wajau bisihirin adhimin, walikuja na uchawi mkubwa mno. Ai afzauhum wa arhabuhum irhaban shadida haithu khayyaluha hayatin, walifanya zile bakora na zile kamba kama nyoka vile tasaa. Wajauna, kwa kweli walikuja bisihirin adhimin, walikuja na uchawi mkubwa. Yuhabuhu man raahu, yahabuhu man raahu, kila anayeuona anauogopa. Wanasema wanawazuoni miongoni mwao Ibnu Ishaqa, sufa 15,000 sahirin, walijipanga wachawi 15,000, maa kulli sahirin hibaluhu, kila mchawi ana kamba zake, wa isiyuhu, ana fimbo zake, wa Firaunu fi majlisihi, na Firauni akiwa amekaa katika kiti chake, maa ashrafi mamlakatihi, pamoja na waheshimiwa wa mamlaka yake. Fakana awwalu man Ikhtatifu au ukhtutifu, ikawa mwanzo aliyodanganyishiwa bisihirihim, mwanzo kabisa kuonekana kwamba wale ni nyoka, ilikuwa baswaru Musa. Musa mwenyewe na yeye pia aliona kwamba yale ni majoka, ushafahamu eh? Akasema subhanallah, leo gemu itakuwa ngumu. Wa mwanzo alikuwa yeye, wa baswaru Firaun, na pili alikuwa macho ya Firauni. Firauni akawa anashangilia ushindi huo. Thumma absaru nnasi ba'du, kisha ndiyo yakarogeka macho ya watu wengine. Thumma alqa rajulun minhum ma fi yadihi min alaswa walhibali fa idha hayatun ka amthali ljibali, ukitahamaki pakawepo na majoka kama mijilima. Kad malaat alwadiya, majoka yamejaa katika jangwa lile. Yarkabu ba'dhuha ba'dhan, hili linalipandia hili, hili linalipandia hili. Kumbe hakuna nyoka, hakuna chochote, ziko kamba na bakora zao wametupa chini. Musa kaingia hofu, anasema wa auhaina ila Musa, tukapeleka wahai kwa Musa, an alqi aswaka, Musa na wewe sasa zamu yako, angusha fimbo yako. An alqi aswaka, angusha fimbo yako. Fa idha hiya, ukitamaki ile fimbo ya Musa ya uhakika ikageuka nyoka. Talqafu ma yaafikun, ikawa inavivamia au inayavamia yale majoka ya uzushi, pamoja na kwamba kiuhakika ni kamba, lakini watu wakaona kama kwamba nyoka wa Musa ndio anaila ile mijoka iliyojaa katika uwanja. Shafahamu eh? Mmoja baada ya mwingine. Na neno talqaf ni ule ulaji wa mtoto uliokuwa hauna nidhamu, anatia huku na huku, ushafahamu? Yani ikawa anafakamia nyoka wa Musa kuvifakamia vile vijoka vya uongo walivyokuja navyo. Ai auhaina ilaihi bi an alqa asaka, angusha fimbo yako. Fa alqaha fa idha hiya tabtali'u bisur'a, ikawa anameza kwa uharaka. Ma yuzawirunahu, ule uzushi waliouzusha, minalkadhibi, katika uongo. Fawaqaa alhaqu, hapa ikadhihiri haki. Fawaqaa alhaqu, ikadhihiri haki. Wabatala ma kanu yaamalun, yakabatilika na kudhihirika ni uongo mtupu yale yote waliokuwa wanayafanya wachawi. Faghulibu hunalika, wakashindwa wachawi katika shindano hilo. Wanqalabu, wakageuka wachawi na akina Firauni na wapambe wao, swaghirin, wakawa wadogo, sura zimekonda. Ay ghuliba Firaunu wa qaumuhu fi dhalika almajmai mujmai, akashindwa Firauni na watu wake katika mkusanyiko huo mkubwa. Waswaru dhalilina, wakawa dhalili. Na wakati walipokuwa wanakuja katika ule mkutano, Musa aliwaambia ma jiitum bihi sihiru, mimi ninajua mmekuja na uchawi. Inna Allaha sayubtiluhu, na uhakika Mwenyezi Mungu ataubatilisha uchawi. Inna Allaha la yuslihu amala almufsidin, siku zote Mwenyezi Mungu hawasapoti mafisadi. Wa yuhiqqu Allahu alhaqa, na hapa leo Mwenyezi Mungu ataithibitisha haki bikalimatihi, kwa maneno yake matukufu. Walau kariha almujrimun, hata kama waovu watachukia, haki leo itadhihiri. Aliwaambia hivyo Musa kabla ya kuingia katika mashindano.
Lakini ilipokuja kudhihiri katika macho ya Musa, aujasa khifa, alihisi kuogopa. Ni kweli na wao wana muujiza kama yangu. Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Baada ya kushindwa wachawi, wa ulqiya saharatu sajidin, ile haki iliwalazimisha wachawi kuinamishwa kumsujudia Allah. Haki iliyodhihiri kwa kushinda Musa alaihi salam. Wale wachawi walikuwa wanajua kwamba sisi hatukugeuza chochote hapa, na ukweli wa fimbo ya Musa wameiona. Fimbo ya Musa haikuwa inageuka kitu kingine, ile fimbo imekaa kitu kingine, ilikuwa inageuka ile fimbo yenyewe kitu ambacho ni kikavu, hakina uhai, kinageuka mnyama aliyo na uhai, tena mnyama mshambulizi. Ushafahamu? Kwa hivyo wachawi wao waliona ukweli, wao wakawa wa mwanzo kurejesha kadi. Umefahamu eh? Ulqiya saharatu, wakalazimishwa wachawi na haki. Haki iliwalazimisha wachawi kufanya nini? Sajidin, wakaporomoka katika hali ya kumsujudia Allah. Qalu, katika sijida yao wanasema amanna birabbil alamina, sisi tumemuamini Bwana wa viumbe wote, Rabbi Musa. Wakaweka wazi asije akasimama Firauni akasema ana rabbul alamina, liannahu qal, kwa sababu huko nyuma aliwahi kusema ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mie sijui kama munaye Mungu mwingine asiyekuwa mimi. Musa alipokuwa anaonyesha miujiza na kupata wafuasi, Firauni akabadilisha akasema, hata kama yuko Mungu mwingine, ana rabbukumul a'la, mimi ndiyo Mungu wa juu kuliko Mungu wa Musa. Kwa hivyo wachawi hawa wameshashuhudia, wameshakuwa Waislamu. Ndani ya sijida yao wanasema amanna birabbi Musa. Wachawi wote hakubaki hata mmoja. Sisi tumemuamini Mungu wa Musa wa Haruna, na Mungu wa Harun huyu ndiyo Rabbul Alamina, ndiyo Bwana mlezi, msimamizi, anayeruzuku, anayeendesha mambo yote ya walimwengu. Ay kharru sajidina, waliporomoka wachawi katika hali ya kumsujudia Mwenyezi Mungu, muulinina, wakiwa wanatangaza imanahum, wanatangaza imani yao birabbil alamina, kwamba wao sasa wamehamia kwa Musa, wanamuamini Mwenyezi Mungu Mola wa haki, lianna alhaqa bahirahum, kwa sababu haki iliwaemeza wao wenyewe walishangaa, wakasema hili halifanyiki na binadamu wa kawaida. Shafahamu eh? Qala Qatada, Qala Qatada, kanu, walikuwa wachawi hao, awala nahari, mwanzo wa mchana, wakija katika munadhara, walikuwa kufaran, walikuwa makafiri, saharatan, tena wachawi. Lakini wa fi akhirihi, mwisho wa mchana, wakawa shuhadaa, wakawa mashahidi, baratan, wakawa wema kabisa. Mwisho wa mchana mashahidi wema waliokuwa tayari kupoteza uhai wao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sema hivyo eh? Qala Firaunu, Firauni, kwa kuwa huu mkutano uliwakusanya watu wengi, watu wa mataifa mbalimbali, kwa maana ya mikoa mbalimbali, Ya maeneo mbalimbali, na Musa ndiyo aliyopendekeza hilo. Walipomwambia unakusema tukutane lini, akawambia mauidukum yaumu zina, nataka tukutane na nyinyi siku ya sikukuu. Siku ya sikukuu watu wa mashamba wanakuja mjini. Wa an yuhshara nnasu dhuha, na watu wakusanywe mapema mapema. Maneno haya aliyasema Musa. Fatawalla Firaunu, Firauni akawa hakuelewa, akapuuza. Fajamaa kaidahu, akakusanya vitimbi vyake na wachawi wake. Thumma ata, kisha akaja katika uwanja wa mashindano. Qala lahum Musa wailakum, ole wenu ndugu zangu, la taftaru ala Allahi kadhiba, mmekuja msimzulie Mungu uongo. Fayushitakum biadhabin, itakushukieni adhabu au Mungu atawaangamiza. Waqad khaba man iftara, na ametoka patupu yoyote atakayemzulia Mwenyezi Mungu uongo. Kwa hivyo mkusanyiko huu ulikuwa siku ya Idi, kwa maana watu wamekusanywa wa mikoa mbalimbali wamekuja. Tukio kubwa kabisa katika ardhi ya Misri. Maana yake watu wakiondoka pale, wanaokwenda Makunduchi watakwenda kusoma maulidi, someni yanafaa, au sio? Au sio mwalimu eh? Na Wanungwi nao watasema hivyo hivyo. Kumbe hadithi ipo japokuwa dhaifu, wanyama walisema. Samahani kidogo kuingia kipande hicho eh? Nakutanieni. Taib, wa an yuhshara nnasu, wakusanywe watu dhuha. Kwa hivyo watu wakakusanyika. Watu walipokusanyika, Musa alipopata ushindi, wachawi wote wameamini. Maana yake watu wote wataondoka pale hali ya kuwa wanajua kwamba kumbe Firauni si Mungu, kumbe Firauni hastahiki chochote, ni mwanadamu wa kawaida. Tumefahamiana hapo eh? Ndio mipango ya Nabii Allahi Musa. Watu wakiondoka pale waondoke na ushahidi, waondoke na ujumbe. Subhanallah, hikima hizo eh? Tayib, qala Firaunu, Firauni anataka awafahamishe watu kwamba yeye bado ana mamlaka na nguvu. Alisema nini? Antum amantum bihi. Firauni anawauliza wachawi, tayari mmemwamini Musa kabla an adhana lakum, kabla mimi sijakupeni ruhusa ya kufanya hivyo. He jamani, hapo panataka ruhusa tena kutoka kwa Firauni? Si Firauni mwenyewe alitaka msaada kutoka kwa wachawi? Sasa wanageuka tena wachawi wanakuwa wadogo kuliko Firauni, kwa sababu hao wachawi walikuwa wakubwa kuliko Firauni. Sasa tena wanataka ruhusa ya nini? Lakini anataka kuufahamisha umma kwamba yeye bado yuko sawa na yeye ni mkubwa. Ndio anasema amantum bihi, mmemuamini Musa kabla an adhana lakum, kabla mimi sijawapa ruhusa ya kufanya hivyo. Walmaksudu biljumlati taubihu, anakusudia eti awatahayarishe wale. Inna hadha, akaendelea Firauni, kitendo kilichotokea hapa cha kufanya nyinyi nyoka wenu wamezwe, la makrun, hii ni mipango, makartumuhu, mulioipanga, fil madinati, katika mji au katika miji. Muliwahi kukutana na Musa nyinyi mukakubaliana muje kunifedhehi. Firauni si mwanasiasa bwana, wewe unashangaa nini? Usishangae, ushafahamu. Mwanasiasa akiupata uchochoro anatumia huo huo, ushafahamu.
Yaani hakuna kitabu kule kule kujua tu limetokea nini, ndio unageuza mada hiyo hiyo. Watu awali mlo mitatu, basi wewe ushapata mada. Kama kwamba we mwema, ukija wewe watu watakula milo mitatu kwa ukamili. Hakuna chochote, ni mipango yako tu, ndio dunia inavyokwenda. Tunafahamiana. Inna hadha, hakika ya hili lililotokea hapa, la makrun, hii ni mikakati, hii ni mipango, hivi ni vitimbi. Makartumuhu, nyinyi mlivipanga pamoja na Musa fil madinati, katika Madina. Kwa nini mmepanga naye Musa? Litukhuriju minha ahlaha, lengo lenu na madhumuni yenu muwatoe katika ardhi ya Misri wale watu wanaostahiki kubaki katika ardhi ya Misri. Wajua kuna watu, kuna nafasi wanaziona kama wao wana hati miliki, Yani hizo wao piga ua, lakini hawawezi kukuacha ufike pale. Kwa hivyo Firauni anachotetea nafasi yake, huu ni mpango mlioupanga mjini, litukhuriju minha ahlaha, ili muweze kuwatoa kutoka katika mji watu wenyewe wastahiki wa mji. Ahlaha, ahlul madina. Kumbe kuna ahlul madina bwana, Watu wa mjini hao, watu wa nafasi hao, watu wa kula mapema hao. Aisaniukum hadha, tendo lenu hili, hilatun, huu ni mkakati na mpango. Ihtaltumuha, muliupanga nyinyi, antum wa Musa fi Misra kabla an takharuju ila almaidan, kabla hamjatoka kuja katika uwanja wa mapambano. Litukhriju minha alqibta, lengo lenu mulikuwa mnataka muwatoe Waqibti katika ardhi ya Misri, watuskinu bani Israila, na muwatawalishe na kuwaweka katika mamlaka Bani Israil. Yani watu akili zao ziko katika madaraka tu. Watu wameletewa habari za Mungu, wao akili yao iko katika dunia tu basi. Subhanallah. Fasaufa taalamun, Firauni anasema mtatambua. Fasaufa taalamun, mtatambua. Taalamuna ma yahullu bikum, nini kitakachowafika mtaelewa. Anasema la uqati'anna aidiyakum, wallahi nakuwapieni nitawakata mikono yenu, wa arjulakum, nitawakata pamoja na miguu yenu, min khilafin, nikipishanisha. Aila aqta'anna min kulli wahidin minkum, katika nyinyi wachawi kila mmoja wenu nitamkata yadahu wa rijlahu min khilafin, nikimkata mtu mkono wa kulia na mkata na mguu wa kushoto, nikimkata mtu mguu wa kulia na mkata na mkono wa kushoto, itakuwa hali ndiyo hiyo. Lakini mutatambua kwamba mmekutana na mfalme anayeitwa Farao, hamuondoki salama. Ukisikia maneno kama haya yanazungumzwa na mfalme, na mfalme ana askari wake, au wachawi wakati huo bila shaka washaingia katika mikono ya watu, Hakuna wa kuweza kukimbia hapo tena. Shafahamu maneno, agizo kama hili, kauli kama hii ikitoka kwa mfalme inakuwa sheria. Kwa hivyo madam kashasema hivi, wote hawa wameshakamatwa, wako katika mikono ya watu wenye kusimamia mamlaka. Ntawakateni min khilafin, sitaishia hapo. Thumma la usallibannakum ajmain, kisha nitawasulubu. Kabla hamjafa nitakwenda kuwafunga mabarabarani na waning'inizeni mpaka mfike kufa hapo. Shafahamu? Katika Suratul Buruj Mwenyezi Mungu anasema wama naqamu minhum,
Illa an yu'minu billahi.
wanatesewa nini hawa? Kosa lao nini? Kuiona haki ndiyo kosa lao, Kutoa shahada ndiyo kosa lao, kumwamini Musa ndiyo kosa lao. Wama naqamu minhum, hawana kosa walilolifanya, illa an yu'minu billahi alazizi alhamid, isipokuwa kama kosa kwa Firauni ni kwa sababu wao wametangaza wanamuamini Mwenyezi Mungu mtukufu. Basi ndio kosa hilo, ndio linalowatesa Waislamu hilo duniani mpaka kesho. Hata ukisikia Wafalestina wanapigwa, wanapigwa kwa hiyo hiyo dini, hawana kosa jingine. Alafu ile kuambiwa eti Wafalestina walichukua guruneti wakarusha kule kwa Waisraeli, ile ni kamba tu. Dunia inayo mipango hiyo, kama huelewi. Watu wakitaka kuwaua watu fulani wanakuwa kama wale wachawi hutoa kikoa, wanaweza wakawachukua watu wao 10, 15 wakawaua ili wapate kuwaua watu 10,000. Hilo sio jambo la kawaida katika dunia, kama umeelewa, lakini unafahamu. Huo ndio ukweli. Hawakuwa wa Palestina Hamas eti walikwenda kuwashambulia Waisraeli. Hapana, Waisraeli walitengeneza mchezo kama ule wa Septemba ngapi sijui kule juu, mnakujua nyote eh? Ehe, si kweli. Lakini watu wakitaka kupitisha lao huwatuma watu wao wakenda kufanya jambo fulani. Lile jambo likifanywa watu hupata sababu, unaelewa? Ndio wanauliwa Waislamu kule Palestine, na watauliwa Waislamu sehemu nyingine, kwa sababu watu kinachowaumiza si kitu kingine isipokuwa Uislamu. Wanahisi unawanyima yale wanayoyataka. Wamefanya mipango ya kuleta midonge haya. Sasa wamekuja na mpango tuoane wanaume kwa wanaume ili tusizae, kwa sababu Waislamu wanazaa sana. Yote hayo ni mipango ya makafiri. Mmefahamu eh? Kwa hivyo usije ukasikia limetangazwa jambo tu, watu fulani wamefanya kitu fulani, ukatoka we kama nipashe domo wazi, watu wabaya sana wale, watu wabaya sana wale. Dunia hii ni ina mipango mikubwa sana dunia. Ndiyo kile kinachotokea Palestine. Wenyewe wale wameripua lile, wakawaua watu wao 7, wakataka kuichukua Palestine na kuwaua watu wale wa Hamas. Umefahamu? Unajua kucheza bao we? Wakati mwingine ukitaka kumfunga mtu bao unampa nyumba fulani hivi yale. Yule asiyejua kucheza bao anaweza akasema, du, mtaji wangu huu nakula mpaka nyumba hii. Kumbe hiyo nyumba alokuwekea ule hiyo ndo anakufunga kupitia hapo. Umeelewa? Tai. La aqta'anna aydiyakum, wallahi nitawakata mikono yenu, wa arjulakum min khilafin, nitapishanisha. Thumma la usallibannakum, kisha nitawasulubu ajumain, hali ya kuwa wote sitambakisha hata mmoja.